Baada ya Januari 4 kuchezwa mchezo wa utani wa jadi kati ya Simba na Yanga uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kumalizika kwa timu hizo zikitoshana nguvu kwa kufungana magoli 2-2, gumzo limeendelea mitandaoni na sehemu mbalimbali kufuatia sare hiyo. Wengi walikuwa wakiipa nafasi kubwa Simba kutokana na uimara wa kikosi chao, lakini pia kimekaa kwa pamoja muda mrefu kulinganishia Yanga wanapitia kipindi cha mpito cha kutokuwa na pesa na kipindi cha mpito wachezaji wapya kuingia katika dirisha dogo ambao ndio walikuwa wanahitajika pia kuja kuisaidia timu. Baada ya sare hiyo, inadaiwa kuwa ndani ya Simba kumekuwa na sintofahamu na kutafutana kwa kiasi kikubwa kutokana na wengi kutoridhishwa na matokeo haya. Afisa habari wa Simba Haji Manara ameonekana kukerwa zaidi na kuamua kutupa lawama za moja kwa moja kwa wachezaji baada ya kiwango hicho. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno haya hapa: Lau wachezaji wetu mngekumbuka maneno ya huyu tajiri siku ya mchezo wa jana, hizi tambo za kupata draw zisingekuwepo. Wenzenu hawapati mnachokipata, wanapanda daladala hadi Mbeya, hawakai kempu nzuri, hawalipi kwa wakati, hawapati bonus mzipatazo, lakini wanawazidi fighting spirit na commitment kwa mbali sana. Bado thamani ya jezi ya Simba kwa baadhi ya wachezaji wetu mnaiangusha. Kweli mpira una matokeo matatu, ila kwa jana bila kupepesa macho, ile sare ya kustahili kwa ukubwa wa Simba. Mmewaangusha sana washabiki wetu ambao always wanakuja kuwapa nguvu. Mimi binafsi najiuliza, nitakuwa nayo legitimacy ya kuwaita kwa nguvu mashabiki uwanjani? Bodi yetu makini mmeiangusha, management tumeloa kabisa, na mmempa wakati mgumu mno tajiri anayeweka pesa zake. Kiufupi, baadhi yenu mmemboa mno, ukweli mchungu. Hayo ndio maneno ya Haji Manara, na inatafsirika kwamba mfanyabiashara au mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji amekasirishwa vikubwa na matokeo hayo, ukizingatia Yanga sasa hivi ilikuwa inaonekana na wengi kama ni mbovu ambayo haikustahili pia kupata matokeo dhidi ya Simba, lakini ukizingatia pia imepata matokeo ya sare ikiwa Simba inafunga goli mbili za utangulizi na zinarudi zote ndani ya dakika mbili. Kinaashiria kuwa Mohamed Dewji amekasirika sana, ukizingatia katika kurasa zake za mitandao ya kijamii hajapost chochote tofauti na ilivyo kawaida yake kwamba Simba ikicheza baada ya mchezo basi lazima ataandika chochote kuwashukuru mashabiki wa Simba kujitokeza uwanjani au kuwapongeza wachezaji, au hata kama matokeo yanakuwa ni hasi basi uandike kuwakusanya mashabiki na kwambia haya ni matokeo ya mchezo. Lakini mpaka sasa hivi ikiwa ni siku ya tatu hii hajaandika chochote, hali ambayo inaashiria kwamba Mo Dewji amekasirika sana kufuatia matokeo haya hapo. Hii ni AyoTV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi ni Ramadhani Morondo.